DCI Fred, zawadi yako lazima uweze kupata, maana tulisha kuahidi dawa ya deni ni kulipa na zawadi ni zawadi, maana mafansi wako tulishasema DCI Fred apewe zawadi, basi ni upewe. Basi ndiyo leo tunataka kujua hii zawadi ya DCI Fred imefika wapi na DCI Fred anaendelea vipi huko mahali aliko, hata kama yuko nyumbani, hata kama yuko wapi, wacha tung'ang'ane na ile zawadi yake, sije tukasahau jameni. Waswahili hawakukosea waliposema dawa ya deni ni kulipa na ahadi ni deni. Sasa sisi hapa kama mafans tulikuwa tumeahidi DCI Fred apewe zawadi, na hiyo zawadi hakuna mahali ilikuwa itoke apewe, ila ni sisi tulikuwa tutafute ili DCI Fred aweze kupata zawadi. Sasa kukaenda vile kulienda, kwenda nyumbani, mambo yakachemuka, mambo yakaharibika, mpaka sasa hivi hatujaweza kugusa ule mlima wetu, tukaona bado mlima upo ama vipi? I think this is now the right time ya kuweza kuangalia mahali tulifikia na ni nini tuweze kukifanya next ili tuweze kuona DCI Fred gari yake ako nayo. Hicho tu ndicho tunataka. We are waiting for that moment tutakapoona hiyo gari imenunuliwa. Mimi huwa napenda sana kupongeza mtu anapofanya kitu ambacho kinaridhisha kweli. Mtu anapofanya kazi nzuri, wacha apewe maua yake, wacha atuswe, maana ameng'ang'ana mpaka hapo alipofika. Hata Waswahili hawakukosea waliposema chanda chema huvikwa pete. Sasa hata sisi tulikuwa tunawania kumvika pete DCI Fred, lakini mpaka sasa hivi bado hatujaweza kufanikisha hilo jambo. Bado mambo yamesimama pale pale, na kesi ya mamake Kafue na babake Kafue nayo imekaa kubwa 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 mpaka hatujarudi kuangalia mahali tuliachia ili tuendelee. Sasa basi, Senior Dave, make an arrangement. Make an arrangement. Uncle Simeon, uko wapi? Tunataka kununua gari. Gari mpaka itembee. Gari mpaka itembee. So, Uncle Simeon, tuje pamoja. Senior Dave, prepare kama kawaida ile yetu, tuweze kufanya kitu kwa ajili ya kuleta hiyo gari. Maana mimi nasubiria sana nitakapoiona hiyo gari imekuja, yani mpaka hata mafans watafurahia, watasema kweli tumeona matokeo ya jasho ambayo tumetoa. Maana hii nayo imesukumwa na mafans 100%. So we are waiting for that precious moment ambayo tutamuona DCI Fred ndani ya gari yake. We will be happy. Na pia DCI Fred, usipotee nyumbani hivyo sana. Japo najua uliingia bado mambo yalipokuwa magumu hapa na pale, shida zikawa ni mingi, lakini ukawa umeingia kazini direct. Manake hiyo ni kazi ya serikali na huwezi ukaacha kazi kwa sababu ya mambo mengine hapa na pale. Anyway, ukiendelea hapo, pitia hapa kidogo, salimia sisi, tunakumiss, tunakumiss.
Na zawadi yako bado iko hapa hapa, imesimama. Zawadi imekwama, zawadi imekwama. Lakini napenda mafans, tukumbuke mahali ambapo tulikuwa tumesimamia, tuanzie hapo ili hiyo zawadi inunulike. That is my call. Yes. Cha wengine niliona juzi mwingine anauliza, mlima uko sawa? And I understand mtu anapoulizia kama mlima uko sawa, usiguse mlima, ninajua anazungumzia nini. Sasa seniordave, tuambie mlima uko wapi, mlima uko sawa, na ni wapi ambapo tulisimamia tuweze kuendelea kusukuma hili gogo. Ni pesa kidogo hiyo. Hao watu wote wenye naona hapa, tuko hapa, tuko wengi. Kila mtu akifanya kitu kidogo kidogo, kila mtu afanye jambo. This is a very small thing for us. Itaisha sasa hivi. Mimi ile kitu yenye nilikuwa nawatia moyo ni turudi mahali tulikuwa tumeachia bwana. Tusiende tukaenda kwenda mbele, tukaenda kwenda mbele, tukawa tumesahau chenye tulikuwa project yenye tulikuwa tumeanzisha nyuma, tukaiacha ikarara hapo, tukiendelea kung'ang'ana na project zingine. Wacha kwanza tumalize hii project ya nyuma, ikiisha ndio tuendelee kusonga mbele. I think hiyo itakuwa ni jambo la heri vizuri na ni jambo nzuri kabisa. Manake ile kazi ambayo DCI Fred amefanya, kiukweli you will not compare hiyo kazi na kazi nyingine ile ambayo ma DCI wengine wanafanya. You will not. Hakuna DCI mwenye anafanya kazi kule kwa ofisi yake, akitoka kule kwa ofisi yake tena akuje huku kando mahali si kwa serikali na asaidie kiasi hicho. Never. Na kiukweli nikwambie, ma DCI wengi huwa hawapendi kujulikana. DCI huwa hawapendi kujulikana kama yeye ni DCI. That is why hata wanapofuatilia kesi mahali fulani, wanaweza wakatafuta mtu tu wakamtuma akaenda kuwawakilisha. Yeye wao wako hapo tu, wameweka mashini na kila kitu hapo chenye kinaendelea, wanaelewa na kujua kila kitu, lakini wao hawajafika hapo personally. Intelligence inakuwa ya hali ya juu, lakini DCI Fred amejitolea sana. Kwa hiyo kazi ambayo amefanya, ndio mashabiki tukasema anahitaji tuzo, atuzwe zawadi. Sasa nami nimekumbuka nikasema hapana, hebu tujaribu kuangalia tulifika wapi na tulibakisha nini, tuone kama tunaweza kukifanya ili kazi iendelee kwenda mbele. Mimi nawapenda sana. Kama huja subscribe tafadhali fanya hivyo, na tung'ang'ane, tusukume mpaka tuone gari ya DCI Fred imesimama. Nawapenda sana na muwe na wakati mwema bwana, na Mungu awabariki.